Kanisa Katoliki limekashifu vikali visa vya mauaji na utekaji nyara nchini, likiitaka serikali kuwajibikia na kulinda maisha ya Wakenya sambamba na katiba. Wakizungumza jijini Nairobi, baraza la maaskofu wa Kanisa Katoliki pia wametoa kauli yao kuhusu masuala mengine ya kitaifa kama vile uendeshaji wa serikali, kodi ya juu na mauaji ya wanawake. Kanisa Katoliki limepasua kimya katika taarifa yake katika mustakabali wake wa taifa uliowasilishwa mapema leo jijini Nairobi. Baraza la Kanisa Katoliki likiongozwa na Askofu Maurice Muhatia limelalamikia visa vya utekaji nyara wa Wakenya mbali na mauaji ya wengine kwa njia zisizoeleweka, wakitaka serikali kufumbua macho ili kukabili hali hii. Huduma ya Taifa ya Polisi ilirekodi visa 57 vya utekaji nyara kuanzia Juni mwaka huu, ambapo kufikia sasa watu 22 wamepatikana wakiwa hai, 29 hawajulikani walipo, huku sita wakipatikana wakiwa wamefariki.
The very helpless, many Kenyans, many who are dying, many who are getting lost, some who have died or some who have gone missing and cannot be accounted for. We cannot live in a country where human life is treated like the life of a chicken. This is what we are trying to raise. And we shall continue voicing this out, that the lives of people living within the borders of our country are protected as per the
Aidha, ufisadi na uongozi unaoashiria ubinafsi ulishutumiwa vikali, viongozi wakishauriwa kuangazia jukumu lao kuwahudumia Wakenya.
Political wrangles in the government have generated unwanted tensions and deepened divisions among our people. Further, it has created an environment of mistrust among the citizens and within the government itself.
The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says.
Baraza hilo pia limeitaka serikali kuangazia maswala yanayowagusa Wakenya kama vile uwasilishaji wa huduma za afya, wakiangazia panda shuka za bima ya SHIF. Aidha, maaskofu wamesisitiza kuwa mjadala wa kuongeza idadi ya kipindi cha urais sio la dharura, wakiibua kuwa sharti Tume ya Taifa ya Uchaguzi IEBC ipate kuundwa kabla ya hoja hiyo kuangaziwa.
Elected leaders have been mandated to fulfill roles conferred to them by the Constitution. They are among the highest paid legislators in the world. We are troubled by their heightened insensitivity and irresponsibility in carrying out their tasks, allowing themselves to be captured and compromised in corrupt deals.
Suala la kodi pia liliibuka katika mustakabali wa baraza la maaskofu, wakiibua shaka kuwa kodi zinazozidi kuchipuka zinajitokeza kama njia mbadala ya kurejesha mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliotupiliwa mbali.
But the continued myriad of new tax regimes that are constantly emerging from day to day. It seems to be a hidden way.
Kanisa pia limeibua shaka kuhusu mauaji ya kinadada yanayozidi kukithiri, tofauti katika mahusiano ikitajiwa kuchangia hali hii.
Let us not create problems where there are none. We have matters of national concern such as the crumbling CBC education system, healthcare services, reconstitution of the IEBC, a huge block of educated but unemployed youth, and fighting the monster of corruption, among others.
Mustakabali wa Kanisa Katoliki unawasilishwa wakati ambapo serikali imekuwa ikishuhudia mabadiliko katika uongozi wa juu baada ya kuapishwa kwa naibu rais Kithure Kindiki. Taarifa hiyo ikionekana kukashifu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza.